Crazy Rocket now available on PMBet.
Soka. Nataka tuzungumze namna ambavyo umeutazama mchezo huu ndani ya dakika 90, Young Africans kuibuka na ushindi wa goli 3-1.
Mchezo ulikuwa mzuri, ulikuwa na mbinu nyingi. Cha kufurahisha ni Young Africa wameshinda wakiwa nyumbani, walau inatengeneza sura nzuri kuelekea robo finali. At least wamepata alama 3 kwa mara ya kwanza na kufikisha alama 4 ambazo zinaweka kwenye nafasi ya 3, kitu kizuri.
Aina ya mchezo ambayo Young Africans wameionyesha leo na idadi ya magoli ambayo wamefunga leo, ni dhahiri kwamba Young Africans imekutana na TP Mazembe ambao ni dhaifu ama imeanza kuimarika Young Africans?
No, Mazembe hawezi kucheza group stage alafu ikawa dhaifu. Kwangu mimi nadhani Yanga wameimarika. Wameimarika kwa sababu walifanyia kazi details ambazo zilikuwa zinawaangusha kwenye mechi zilizotangulia. Kwa hiyo wameimarika. Katikati ya kiwanja kulikuwa na shida, lakini game ya leo kama unavyoiona, Aucho alikuwa pale, Sterling amerudi, amefanya kazi kubwa, Pacome amefanya kazi kubwa, Clement up and down na akafunga magoli mawili. Ingawa kuna details ambazo walipaswa kuziweka kwenye mechi, wakienda kucheza walipaswa kuwa wanazifanyia kazi. Kwa mfano, Yanga waliingia kwenye mechi wakiwa wana alama 1 na wamefungwa, yani wana negative 4, wana hasi 4 kwenye idadi ya magoli. Maana yake ni kwamba walipofunga magoli matatu walikuwa wana hasi 1, lakini wamekubali pia goli jingine, maana yake wana hasi 2. Ilifika hatua kama Mazembe walikubali hivi, walikuwa wako tayari hata kufunga goli la 4 na la 5. Sasa hawakuweka kwenye akili yao kwamba in future utakayeshindana naye sio Mazembe tena. Mazembe ukikaa juu yake, juu tayari kuna timu mbili. Kuna timu ambayo tayari ina nafasi kubwa kuliko timu yoyote kwenye group ambayo ni Hilali, alafu kuna MC Alger. Kwa sasa kucheza na MC Alger lazima ufute tofauti hii ya magoli ya kufunga na kufungwa, uwe na plus, usiwe na negative. So kama ilikuwa game ya leo ungeweza kufunga magoli 5 ukafuta ile negative. Tumia hiyo nafasi. Badala yake walikuwa kama wamerelax hivi wakahisi kwamba tunacheza tu na Mazembe leo, tukishawafunga hawa leo basi ndio game imeisha. Ukikuta watu wamelegea unawafunga na unaangalia in future nini kitaenda kutokea. Kwa hiyo wao hawakuicheza game ya leo kama wakubwa, kama vile Mazembe walivyofungwa goli la kwanza. Kama ingekuwa timu ambayo watu wamecheza kama matured, wakati mchezaji wao ameanguka, walipata possession mara mbili. Walikuwa wanatoa mpira alafu mpira unasubiri kurushwa ili yule achukuliwe atibiwe. Wakategemea Yanga walipopata mpira sasa ndio Yanga wawatolee wao nje. Na refa kwa sababu aliona nyinyi mmepata mpira twice na hamkufanya chochote, akaacha game iendelee. Ilivyoendelea goli likafungwa. Ilikuwa simple tu. Wakati wana possession wanatoa mpira tena, walikuwa na possession kwenye touchline, unatoa mpira nje, unamwonyesha mwamuzi kwamba kuna mtu ameumia. So hivyo ndo timu inavyocheza kikubwa. Young Africa pia baada ya kupata magoli matatu walipaswa sasa kufikiri what is next. Sio game hii, this game is dead. Yes, what next?
Sawa sawa.
Yeah.
Jemedari, mmoja kati ya wachezaji ambao walikuwa na kiwango kizuri ni Clement Mzize, magoli mawili kambani, na nataka tumzungumzie kidogo Clement Mzize.
Mzize kuwa kwake Mtanzania ina faida kubwa sana kwenye nchi yetu na kiwango ambacho anakionyesha msimu huu. Hana pressure kubwa, lakini ameimarisha uwezo wake wa kufunga. Anafunga kwenye ligi anavyotaka, anafunga Champions League, kitu kizuri sana. Ni moja kati ya talent za Kitanzania ambazo zinafanya vizuri kwa muda mrefu kidogo sasa. Akiwa chini ya Mayele alikuwa kama yuko kwenye kivuli, haonekani kwa sababu mzigo mkubwa wote alikuwa anapewa Mayele. Msimu uliopita shughuli kubwa alikuwa anafanya Aziz Ki. This time around wako akina Dube wanaangaliwa na attention kubwa, yeye anajaribu kuutilize hayo makosa ya kina Dube, anatengeneza ufalme wake, which is good. Ana performance nzuri, amekuwa mtu ambaye misimu hii ya nyuma akikosa sana mabao. Mwaka jana alimaliza na goli 7 kwenye ligi, this time amebakiza goli 1 tu kufikia rekodi ya goli 7, na ligi ndiyo kwanza iko halfway. Iko Champions League anafunga pia. So this is good kwake, lakini kwa sisi kama nchi, kwa sababu tuna chani ya kucheza, tuna AFCON ya kucheza 2027, wakina Samatta they are getting old, lakini Young Africa pia wanafaidika naye, wana sababu ya kuwaonyesha watu kwa nini walizuia asiende Uarabuni.
Jemedari, Young Africans amekusanya jumla ya alama 4. Kwa namna ambavyo unatazama kundi lake lilivyo, ile safari ya kuisaka robo finali, pengine matumaini yanaanza kuonekana.
Matumaini yes, lakini safari bado ngumu kwa sababu kuna timu mbili juu, una mechi moja ya nyumbani, una mechi moja ya away katika mechi zilizobakia, sio? Mechi ya away is almost ngumu ngumu kuliko kawaida kwa sababu ni watu ambao walikufunga ukiwa nyumbani, ndio vinara wa kundi, lakini kuna nasaba ya nchi za Kiarabu, ni kitu cha kukiogopa sana. Waarabu wanaweza wakatafuta namna ya kusaidiana. Mpira wetu wa Afrika tunaujua. So kuna mechi ya MC Alger ni mechi muhimu sana ya nyumbani ambayo ni mechi muhimu kushinda. Ndio maana nilikuwa nazungumzia ile tofauti ya mabao ya kufunga na kufungwa. Ingezidi kupungua hiyo game, ukishinda ukawa na plus, inakuwa rahisi ukienda kwenye mechi ya ugenini. Kuna kitu kimoja unaangalia matokeo ya timu pinzani na wewe unaweza kuongeza magoli mangapi. So as it is now, kuna kazi kubwa ya kufunga magoli mengi kwenye mechi ya MC Alger kabla ya kucheza na Hilal.
Tuzungumzie kiwango cha Aziz Ki ambaye kipindi cha nyuma kiwango chake kilikuwa kimeshuka. Safari hii kwenye michuano hii ya klabu bingwa naizungumziaje hasa kwenye mchezo leo?
Mimi siangalii sana mtu anavyofunga mabao, naangalia performance kwa maana ya mchango wa kwenye mchezo mzima. Work rate yako kiwanjani. Azizi bado mimi sijaridhika. Kuna wakati sluggish nyingi, ni kama mtu fulani anacheza kama star sana au kama mtu aliridhika.
Ndio.
Yani wakati watu wana move wanakimbia. Nimewahi kusema nikimzungumzia Charles AHOUA kama ni mchezaji mzembe mvivu.
Ndio.
Aziz sometimes na yeye anacheza kama vile kama mtu aliyeridhika sana, sio?
Amerelax.
Yeye ana relax wakati timu ina mahitaji makubwa, inahitaji watu ambao wanaweza wakakimbia sana, inahitaji watu ambao wanaweza wakatoa energy kubwa kiwanjani, fanya mambo serious. Hata ukikosea, kila mmoja hapa anaweza kuona kwamba yes, amefanya kosa pale, lakini he is more serious. Na wakati ukifanya kosa ukiwa mzembe, everybody knows kwamba huyu anazembea kiwanjani. So kwangu, kama kuna watu wako karibu naye, kama atasikia, anahitaji kuongeza seriousness kiwanjani, anahitaji kuendelea kupush, kuput more energy kiwanjani kwa manufaa ya klabu na kwake mwenyewe.